Uhali gani mtazamaji ambaye unatizama TV yako wakati huu, karibu sana katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kinachokuletea maonyesho ya 44 ya biashara ya kimataifa nchini Tanzania, maonyesho maarufu kama Sabasaba. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kukufanya wewe ushiriki vilivyo katika maonyesho haya kupitia kipindi hichi cha Sabasaba Special, ambapo tunaenda kwa muonyeshaji mmoja hadi mwingine, lengo na wewe uweze kufaidi, uweze kushiriki maonyesho haya. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga, niko na mwenzangu Kwa pamoja, kwa niaba ya Ndalini Media Solution, basi kana sisi uweze na wewe kufaidi maonyesho haya ya Sabasaba.
Beatrice John.
Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, hapa tupo ndani ya banda la Wizara ya Viwanda na Biashara. Tumekuja moja kwa moja sehemu ambapo wapo EPZA, na kama kawaida yupo mwenyeji ambaye yeye anatukaribisha na kutambulisha EPZA ni nani, wanafanya nini kwenye maonyesho haya, wanataka Watanzania wafahamu nini kutoka kwao, lakini kubwa zaidi wanaenda kutuambia wadau wote ambao wako chini ya EPZ, wale ambao wamekuja nao na wale ambao hawajafika hapa. Karibu sana, jitambulishe.
Asante, mimi naitwa Grace Lemunge. Napenda kuchukua wakati huu kuwakaribisha mamlaka ya EPZ. Sisi kama mamlaka tunahamasisha uwekezaji wa viwanda. Kama unataka kuanzisha kiwanda chako ambacho kitazalisha bidhaa na kuuzwa nje ya nchi, unafika kwetu tunakupa leseni. Na ukiwa na leseni yetu huhitaji leseni nyingine yoyote. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania wote kutumia hii fursa ya kuwekeza chini ya EPZ.
Mwaka huu tunafahamu kila mwaka huwa mna jambo ambalo mnataka Watanzania walifahamu sana pindi mnaposhiriki maonyesho kama haya. Mwaka huu mnataka Watanzania wafahamu nini?
Kwa mwaka huu tumekuja sisi kama mamlaka ambapo tuna project zetu mbalimbali ambazo mtajionea hapa. Vile vile tuna EPZA inatoa derivative right. Watanzania wajue kwamba sasa hivi kama wana maeneo yao wanataka kuyafanya kuwa EPZ, wawekezaji kutoka nje wanaweza wakapata derivative right. Vile vile tuna viwanda mbalimbali ambavyo tumekuja navyo mtavisikia, ambavyo vinazalisha bidhaa na kuuzwa nje ya nchi. Kwa hiyo viwanda, Tanzania ya viwanda inawezekana kwa kuwekeza na EPZ.
Mtazamaji, ndani ya banda la EPZA wamekuja watendaji au tunaweza tukasema kwamba wafanyakazi tofauti tofauti. Lengo ni kwamba wewe Mtanzania unavyopita hapa uweze basi kupata kile ambacho unahitaji kukifahamu kutoka kwao. Tunaye kaka hapa ambaye anaenda kujitambulisha na kutuambia yeye ndani ya banda hili anataka kuwaelekeza Watanzania vitu gani. Karibu sana.
Kwanza ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Karibuni sana katika banda la EPZA. Kwa majina naitwa Panduka Yosia Yonazi, nafanya kama afisa wa uhamasishaji uwekezaji katika mamlaka ya EPZA. Katika banda hili tumekuja na bidhaa mbalimbali kutoka kwa baadhi ya makampuni ambayo yako chini ya EPZA. Na bidhaa hizo mtakuja kujionea. Kuna bidhaa za jeans ambazo hizi bidhaa zinazalishwa na kiwanda ambacho kinaitwa Tanzania Tuk Garment, kiko hapa Dar es Salaam, kinazalisha jeans ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye masoko ya nje, hususan soko la Marekani. Lakini vile vile tuna bidhaa za t-shirt ambazo zinazalishwa katika kiwanda chetu cha EPZ ambayo iko Morogoro, lakini nalo vile vile bidhaa hizo zinaenda nje ya nchi. Lakini vile vile tuna viwanda vya kuzalisha nafaka. Tumekuja na sample za bidhaa za kutoka kiwanda cha Hisis ambacho chenyewe kinazalisha ufuta, kinasindika ufuta na kupeleka masoko ya Asia, na impact yake ni kubwa kwa sababu ukitaka wakulima wakililia kwamba tunataka masoko ya bidhaa zetu, basi viwanda ndio suluhisho la au ndio mwarobaini wa masoko ya bidhaa za wakulima. Lakini vile tuna kiwanda ambacho kinaitwa Evenagri, lakini chenyewe kinazalisha matunda na kuyakausha kwa ajili ya masoko ya nje. Lakini vile tuna viwanda vingine, kuna kimoja wapo kiko Arusha, kiko Moshi samahani, ambacho kinazalisha maparachichi ambapo moja kwa moja yote yanaenda kwenye masoko ya Ulaya, hususan Ujerumani na baadhi na viwanda vingine, kwa sababu EPZA ina zaidi ya viwanda 170 hapa Tanzania. Hapa tumekuja na sample ya viwanda vichache. Hii tu ni kuonyesha tu wananchi kwamba wanaweza kuwekeza chini ya EPZA, na viwanda vingine ambavyo nimevitaja vingi unakuta ni vya wazao hapa hapa Tanzania. Tunakaribisha Watanzania kujenga uchumi wa viwanda chini ya viwanda vyao.